Hapa.
Ai, Prince Lucifer.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Prince Lucifer.
Umefanya nini ndani yake?
Ouch.
Umefanya nini ndani yake?
Ouch.
Hangaika! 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 Ongea, ulifanya nini ndani yake?
Nilikuwa nataka kuharibu.
Nini ingine umefunja?
Nilikuwa nataka kuharibu nyumba yake.
Nini mwingine umefunja? Na labda niambie watu tu kuwa uchawi hupo. Majini ziko.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mama, ile kitu ambayo unaona kwa hii nyumba kuna mambo yamefanywa. Na kwa huo utaratibu ningependa sana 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 asua wewe kama mama ambaye ndio umeshughulika sana kwa hii nyumba, mshike mzee mkono. Shikaneni mkono. Mshike tu mkono. Mshike mzee mkono. Tusonge pale hivi kidogo, niwaambie kitu ambayo mtafanya. Tulia tu hivyo. Tulia tu, tulieni tu. Tulia tu. Tulie. Tutulie. Kuna mambo inaenda kufanyika kwa hii nyumba. Kuna mambo mazito. Kuna Mungu ananielekeza kuwa kuna vitu ambazo zimewekezwa kwa huyu mzee. Hii hali mzee ambayo ako nayo hakukuwa nayo. Hii hali ni ya kuwekewa. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaanza kuconfuse every evil spirit ambayo iko kwa huyu mzee.
Eish.
Ninachanganya kila nguvu ambazo ni chafu ambazo zilikuwa kwa huyu mzee. Ninafunja funja, ninafunja, ninafunja kila kitu.
Oh. Aish. Hey.
Ninang'oa kila mizigo ambayo iliyowekwa kwa huyu mzee.
Woo.
Jina la Yesu.
God. Hey. Woo. Hey. Wacha, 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 wacha kunchoma bana.
Mshike, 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 mshike.
Eish.
Mshike.
Ah, wacha kunchoma bana. Hey. Hey, wewe mimi siendi.
Utaenda.
Siendi.
Kwa nini hutaki kuenda?
Hazitoki. Haziendi mahali.
Kwa nini hutaki kuenda?
Wacha zikae hapo. Huwezi hiyo nguvu iko hapo.
Kwa nini hutaki kuenda?
Wacha.
Why?
Haiwezi enda. Wewe unanichoma bana.
Niambie kwa nini hutaki kuenda?
Wacha kunichoma bana.
Jina la Yesu.
Wewe wacha kuchoma.
Kwa nini hutaki kuenda?
Hakuna. Toki.
Kwa nini hutaki kuenda?
Toki.
Ulifanya nini ndani yake?
Toki. Inakaa hapo, ifanye hivyo, tengeneze.
Nini umefanya ndani yake?
Iharibu.
Umefanya nini ndani yake?
Iharibu nyumba zote.
Ongea.
Iharibu nguvu zote, itoke. Haitaki kukua na amani. Iharibu kila mahali.
Nini iliharibu kila mahali?
Iharibu nguvu zile zinasemekana mnataka kuleta hapa, tuzitaki.
Nini ulifanya kwa huyo? Sema.
Kuharibu, kuharibu.
Uliharibu nini?
Kuharibu ndio nipate cheo kazini.
Oh, upate cheo kazini.
Eh.
Alafu ukafanya nini? Nini ingine ulifanya?
Ndio hizo zinaniwacha sasa.
Eh?
Ndio hizo zinanikuta. Wewe watoka hapa, wewe enda bana.
Nini nakukuta? Nani?
Wacha na sisi tukae hapa.
Look at this. Kuja.
Wacha sisi tukae hapa.
Angalia, angalia vile mwili imebadilika.
Eish.
Hebu songea, angalia mwili vile imebadilika. Look at this.
Aish.
Look at this.
Wewe unanichoma bana.
Sinatoka, angalia vile mwili imebadilika. Angalia.
Wewe wacha, wacha kunichoma leo kitu bana.
Angalia.
Ah, wewe wacha bana.
Look at this.
Wewe bana wacha. Wacha, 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 wacha.
Mama, unaona? Angalia.
Naona.
Angalia. Angalia vile mwili imeinuka.
Imeturn kabisa.
Unaona? Hiyo ndio imebadilika hiyo.
Wacha kuniguza. Usiniguze, usiniguze tena. We toka uende, we toka uende.
Wewe ni nani?
Ai.
Tamka, wewe ni nani?
Bilshabula la Lucifer.
Eh?
Bilshabula la Lucifer.
Eh?
Bilshabula la Lucifer.
Uko na nguvu kwake?
Ah, eh.
Uko na nguvu?
Ah, eh.
Uko na nguvu?
Eh.
Uko na nguvu?
Eh. Au.
Kwa mamlaka niliyopewa,
Ish. Ai.
mteremshe polepole.
Yes.
Teremka naye polepole. Teremshe polepole.
Hatutaki mambo yako.
Teremsha polepole. Teremshe. Teremshe polepole.
Wacha nikae mbele.
Goja.
Ruka mimi.
Goja. Goja nipite mwanzo. Tulia tu hivyo. Polepole.
Kuja nyuma yangu.
Kwa huo uwepo polepole. Polepole.
Mimi nitaruka hapa.
Polepole.
Usiruke.
Polepole.
Usiruke.
Polepole, polepole.
Usiruke.
Ninakuamuru shuka polepole.
Yeah.
Usitaki mambo yake.
Kwa nini hutaki mambo yake?
Huyu sitaki.
Wewe simama tu hapa.
Sitaki.
Hata mimi pia simtaki.
Huyu sitaki mambo yake.
Kaa tu pole pole. Kaa tu pole pole.
Wacha.
Look at this.
Wacha we.
Angalia mama, angalia, angalia hiyo misiba.
Nimeona.
Angalia. Unaona? Unaona? Angalia.
Hiyo kitu inanichoma bana.
Angalia. Angalia. Mwachilie.
Eh, Wacha.
Songa kando. Songa kando. Kuja hapa. Wewe ni nani?
Hey.
Kuja hapa.
Hey.
Wewe ni nani?
Prince Lucifer.
Wewe ni nani?
Prince Lucifer.
Umefanya nini ndani yake?
Ouch.
Umefanya nini ndani yake? Umefanya nini ndani yake? Umefanya nini ndani yake?
Nimeharibu.
Eh?
Nimeharibu.
Umeharibu nini?
Nataka kazi yake iharibike yote.
Kwa nini?
Ndio nipate cheo kazini.
Upate cheo kazini?
Eh.
Upate cheo kazini?
Eh.
Hakuna cheo.
Ouch.
Hakuna cheo.
Aish.
Hakuna cheo.
Ui.
Hakuna cheo.
Kuja, kuja, kuja.
Hakuna cheo.
Eh, kuja, kuja. Aish.
Hakuna cheo.
Aish. Aish.
Kwa mamlaka niliyopewa hakuna cheo. Angaika.
Ai.
Hangaika.
Ai.
Hangaika. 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 Ongea, ulifanya nini ndani yake?
Nilikuwa nataka kuharibu.
Nini ingine umefunja?
Nilikuwa nataka kuharibu nyumba yake.
Nini ingine umefunja?
Kazi yangu nipate mamlaka.
Nini ingine ulifunja?
Nyumba, familia.
Na nini nyingine?
Kazi.
Toka.
Kazi.
Ulifunja nini nyingine?
Nikavunja nyumba.
Ongea.
Watoto wake wakakufa.
Ongea.
Watoto wake wakakufa. Brother yake akadedi. Anti yake akakufa. Kazini yake akajitupa kwa mto. Wote niliwatupa mimi.
Ni wangapi umeangamisha?
16.
Eh?
16.
16.
Eh.
Angaika. Angaika. Piga nduru.
Hey. Ui.
Piga nduru.
Ui.
Piga nduru.
Ui. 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 Ui.
Choka ukiondoka.
Ui.
Choka ukiondoka. Choka ukiondoka. Ondoka. Choka ukiondoka. Choka ukiondoka. Choka ukiondoka. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote mara moja. Toa yote mara moja. I command you. I command you. Angaika sasa. Angaika. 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 Tulia. Majini, pepo mchafu, waliochukua nyota yake wote, waliochukua nyota yake wote, pepo wachafu, kuanzia kichwa, ndefu, masikio, mikono, ninafunja, nafungua, ondoka ukipiga nduru. Saidiwe ile maji, saidiwe maji, saidiwe maji tafadhali, saidiwe ile maji tafadhali, saidiwe maji. Oh yes. Hangaika, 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 hangaika. Hangaika. Lala. Shika hayo maji. Kwa mamlaka na utukufu wa fimbo ya Musa. Mama, njoo hapa hivi. Hii shida imeisha kwa mzee. Huyu mzee, zile vitu ambazo zilikuwa zimewekwa, nafikiri wakati umeona tukiomba pale juu, kuna vitu uliona zilianza kutoka kwa ngozi. Na labda niambie watu tu kuwa uchawi hupo. Majini ziko. Tulia.
Keti hapa. Kamau.
Yes, Madodo. Niko sawa.
Tulia, tulia. Mnaweza ongea na yeye kabla sijaongea.
Wapi?
Unasema unachomeka.
Mimi? Wapi?
Unasema unachomeka.
Hapana. Kwa nini mnaniweka hivi sasa?
Hapana, unasema unachomeka, sijui nani, sijui nani hawa watu ulikuwa unasema.
Mimi? Really? Hapana.
Hebu muulize mzee kwa nini hajainyoa ndevu.
Sasa umejua tuko wapi sasa?
Sijui walai.
Oh. Na sasa unanijua?
Najua ni bibi yangu, huyu ni mtoto wangu. Huyu sijui.
Hebu jishike hivi. Unajua kwa nini hujawahi nyoa ndevu?
Ai, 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 sasa hizi zote kwa nini zimemea?
Sasa unaziona utazinyoa, si ndio?
Bana. Ai, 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 ai.
Sawa sawa, najua sasa Mungu ameshatenda na sasa uko mzima katika jina la Yesu. Na Mungu ni mwema.
Hapa ni wapi?
Hii ni nyumba yetu tulijenga. Yeah. Sasa leo Huyu ni daktari.
Na huyu ni nani? Daktari wa Mungu.
Ndiye ametusaidia saa hii mpaka kwa kuwa sawa.
Sababu mimi naona yenyewe sikuwa sawa na
Lakini saa hizi hata ukiamka si unaweza amka tu ukiwa sawa.
Unajua mahali huko?
Ah, ah.
Hebu mpeleke kwa ile mfereji anawe mikono.
Huku ni wapi?
Mpeleke kwa ile mfereji anawe mikono mara moja.
Huku ni kwetu. Huku ni kwetu, twende unawe mkono.
Tuko wapi Afrika ama?
Kenya. Tuko Kenya sasa, tuko US tena. Tumerudi kwetu sasa jivijari.
Hatuko US na kunakaa kama US.
Tumehama US tukarudi kwetu.
Wow.
Sasa tuko kwa boma yetu.
Na ni kuzuri. Wow, it's a nice place.
Haya.
Yeah.
But I don't like the rooftop.
Why you don't like the rooftop?
The rooftop is not good.
Why? It's nice. I see it's good, man. It's a nice place.
Hebu nawa mikono hapa Bwana Kamau.
So,
Sasa nawa.
Hey, sasa nyinyi mnanifanyia hii mambo yote, mnaacha na ndevu kama Bushman. Kwa nini man?
Utanyoa sasa itakuwa sawa.
Hmm?
Haya.
Na sasa kwa nini tulikuja huku Afrika?
Si tumerudi kwetu.
Na si mngeniambia hivyo kitambo, mniache nikuje kaa nimevaa nguo zangu mzuri.
Hebu mlete hapa hivi
Ah, sasa utavaa nguo.
Sasa mmefanya nikuje kama nakaa nini man?
Sasa tuende. Sasa tuende sasa uko sawa.
I'm so disorganized.
Eh.
Huh?
Nataka akae hapa hivi.
Eh.
Nataka niongee na yeye. Keti hapa Bwana Kamau.
Kuja ukae hapa.
Bwana Kamau, unanijua?
Yes. Ah ah, hata sijai kuona.
Na huyu kuja hapa hivi.
Huyu ni msichana wangu.
Msichana kuja hapo juu. Mama kuja huku juu. Panda huko juu. Unajua uko Afrika?
Sijui, hata sijui nimekujaje. Kwani tumekuja na ndege ama tumekuja na nini? Tumefika haraka kutoka US mpaka hapa.
Hebu ongea na yeye.
Si tumekuja kutoka US. Siku US tunakuja tukitoka na ndege, hatuwezi tembea.
Na tumepita airport gani?
Si Jomo Kenyatta International Airport. Au huku juu kama tuko huko?
Nimekuja kani kwa hivi? Kwa flight?
Hakuna shida, si bora umefika kwetu.
Man, si watu walikuwa wanakaa kama chokora.
Sasa tulikufunga mpaka na kamba ndio ufike huku, haikuwa rahisi.
Man, that's hey, I'm sorry man.
Sasa uko sawa?
Niko poa. Na sasa nasikia kama kitu ingine inanihimiza twende church.
Okay.
Tuombewe. Nani ameniombea?
Dr. Ondigo tuko naye hapa.
Dr. Ondigo.
Yes. Ni daktari wa Mungu.
Kwa unasema ni kama So it seems like I was not the person that I am now.
Yeah.
So he has done a great job.
He's the one.
That's nice.
Na bado atazidi kutuombea mpaka maisha yetu irudi vyenye ilikuwa kitambo.
Bwana Kamau, who is Njoroge?
Yes. Njoroge is my uncle. Yes.
Tell me about Njoroge.
Njoroge, there was a time I came here in Africa.
Akaniitisha pesa, nikampatia. Kuna siku alikuja akaniambia nimpatie, kuna jaketi yangu ingine nilikuwa nimekuja nayo, akaniitisha nikampatia. Na mimi nikarudi tu zangu job.
So uliporudi?
Nikurudi job sasa sikumbuki kitu ingine. Sasa si ndio mimi tena nimejipata niko huku home Kenya. Hata tunaniambia mimi nadhani bado niko US.
Unajua ulikuwa unatupiga marisasi?
Ah ah. Sababu hata unaona nimevaa bado shati ya job.
So just talk with your husband. Unajua alikuwa anatupiga marisasi.
Ulikuwa unatupiga marisasi, unatoroka, unachukua vitu kwa taka.
Imagine ulikuwa unasema ati bomu inakuja.
Wapi?
Hapa hivi.
Umetusumbua kabisa.
Tumejenga nyumba poa.
So inataka kuambia watu pale nje kuwa uchawi upo. Na hata ukijaribu kuangalia katika Biblia, Simeoni anamuuliza Yesu, unaweza ukaniuzia huu uchawi wako? Hapo ni wakati Yesu alikuwa ana perform miracles.
Yes.
Simeoni akamuuliza, unaweza ukaniuzia huu uchawi wako? Lakini Yesu akamjibu akamwambia, ule uchawi ambao niko ni uchawi wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
So witchcraft is real na inafanya kazi.
Yeah.
Huyu muungwana amefanywa vile na Bwana Njoroge, na lengo kuu ni ile wivu. Kuna watu ambao wanasikia wivu katika maisha ya mtu, wanaamua kumnyang'anya ile kitu ambayo alikuwa nayo na wanampatia picha nyingine ama wanampatia sura nyingine ambayo ni tofauti. Leo hii ukijaribu kuangalia huyu mtu, huwezi ukaimagine kuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya, alikuwa US Army. Look at this person. Ukijaribu kuangalia hata t-shirt bado ni ya zile za army, si ndio?
Yeah.
Na unataka arudi kazi?
Mungu akijali atarudi kazi.
Asiende, maybe ataenda rudi tena kwa venye alikuwa.
Kwa hivyo tumwache tu apumzike.
Unasikia msichana anasema asiende.
Asiende.
Basi Mungu ndiye atatuelekeza. Venye itakuwa Mungu ndiye amejua.
So Kamau, unataka kurudi kazi ama unataka kutulia nyumbani?
Yeah. Mi naona afadhali nitulie kwanza, niende kwa kanisa, nifanye kazi ya Mungu.
So kwa wale watu ambao waliona Kamau US na sasa wakimuona vile alivyo, unajaribu kuambia nini?
Wenye waliona Kamau awali na wenye wameona saa hii, najaribu kuambia Mungu yuko na uchawi ni real. But ukistick kwa Mungu, Mungu yuko na anakusaidia.
So kuna kitu nataka kukuuliza. Labda nikuulize tu kuwa down the line 7 years ukiwa na mtu ambaye ni husband ambaye ni wazimu. How is that experience? Kwa sababu kama ni wamama wengine sidhani kama wanaweza manage. So ni nini ilikuweka kwa huyu mzee? Mzee, umekuwa wazimu kwa miaka 7 na bibi yako amekuvumilia kwa hiyo miaka 7. Kabla mama hajaongea, unaweza ambia nini mama kukuhusu?
Ningemshukuru sana. Mungu ambariki. Huyo mahali umepitia tu, kama umepitia kwa huyu daktari, sijui tutampatia nini.
Kwa hivyo tuseme huyu msichana, huyu mzee hajui kama msichana alikuwa lesbian, alikuwa drug dealer, so hajui chochote.
Lesbian ama amekuwa drugs, hajajua kitu yoyote. Yeye hajui chochote.
Sijui.
Hebu mueleze msichana wake alikuwa anafanya nini?
Sasa msichana wako venye ulianza kuchizi, msichana aliacha shule, akashikwa na depression, akaingia kwa mambo ya drugs, akaingia kwa lesbian. Yeye pia karibu achizi, but Mungu yuko. Nilikutana na Dr. Ondigo kwa YouTube na amenisaidia pakubwa. Hata msichana ndio huyu, naona msichana wake amerudi ako sawa. Mambo yenye imebaki najua Mungu bado anaendelea kutenda.
Asante sana Dr.
Yeah.
Ondigo, asante sana. Kama msichana wangu alikuwa mpitia maneno yote, sasa pia mimi ningekuwa nimekufa basi,
Alikuwa anakuletea chakula mpaka kwa
kama si yeye.
Labda msichana atuambie ni nini alikuwa anafanya kwa, ni nini alikuwa anakufanyia ukiwa katika hai hali.
street.
Haongee, wacha aongee mwenyewe.
Yeah.
Dad, imagine there was a day you were not a lick when I wanted.
Aha. Yeah. Kwa nini?
Because ulijaribu kuiba kitu.
My God.
Ulijaribu kuiba just because you wanted to survive. So nilikuwa nakuleta tu chakula on the street.
Man. On the streets.
Yeah.
Oh man, damn.
It was hectic, it was bad.
Oh.
Even it was affecting me vibaya sana.
Oh, I'm sorry.
Yeah.
Sorry.
Haikuwa poa.
That's really bad, man.
It's very bad. Imagine seeing you on the street lying there like a helpless man.
Oh man. Oh.
That's terrible.
Yeah. So it was affecting me very bad, but right now niko sawa.
Terrible. Right now uko sawa. Asante sana daktari.
Muulize kama ako tayari kurudi kwa shule kwa sababu hata shule aliacha.
Are you ready to go back to school now?
Yeah, I'm ready, Dad.
Really?
Yeah.
Atarudi.
Hmm?
Atarudi.
Uko tayari utarudi shule? Hmm?
Atarudi. Tuko tayari kumpeleka.
Kwa mamlaka ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, ninaosha kila kitu kutoka ndani ya Kamau, namrudishia mwili wake mpya. Mungu mkuu, kwa sababu wewe ushindwi. Jehova Jire, tazama amekutambua, amerudi Kamau ambaye walijuana na bibi yake akiwa mzima. Mungu wangu na baba yangu, mapepo yote, majini, kila kitu ambacho kilichowekwa ndani yake Jehova Jire, ninafunga na kufungua maisha mapya katika maisha yake Jehova Jire. Maji haya atakapokunywa Jehova Mungu wangu, wacha yakakuwe maji ambayo yatakaomkamilisha, atakayekamilika na arudi Kamau, awe mwanaume ambaye atakuwa anasimamia familia yake. Mungu wangu na baba yangu, miaka 7 katika uwazimu Jehova Jire si kazi ya kawaida. Na Mungu mkuu, umeona siku ya leo Jehova, kwa sababu mama ametambua Mungu yuko na amekukimbilia. Na mimi kama your servant Jehova Jire sina budi kukurudishia shukurani, kwa sababu bado kuna kazi ninastahili kufanya kwa hii nyumba. Mungu mkuu, nenda ukanipe kibali Jehova Jire, ukanitakaze na usimame pamoja nami, ukasimamishe huyu mzee Jehova Jire. Mungu mkuu, hata binti yake Jehova Jire anajua kuwa yale ambayo walikuwa wakifanya si mambo mazuri. Baba, nenda ukasimamishe familia yao nzima. Kwa mamlaka na utukufu niliyopewa kutumia fimbo hii ya Musa Jehova Jire, akafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya 6. Siku ya 7 akapumzika. 7 ambao ni usaba machoni pa Mwenyezi Mungu. Na kuanzia saa hii na hata kuendelea, kunywa haya maji mara 7. Kidogo kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kuna sababu kidogo tu. Kidogo, hiyo ni 2, 3, 4, 5, 6. Akafanya kazi yake siku ya 6. Siku ya 7 akapumzika. Haya, 7. Haya. Kamau, nataka useme ni nini umesikia wakati ulikuwa unakunywa hayo maji.
Nilikuwa nasikia huku kama vitu zinapita pita huku. Huku zinapita pita. Yaani hiyo maji nasikia vile inaenda hivi, ikienda ingine inaenda hivi, ingine inaenda hivi. Huku nasikia yani nikae maji kuna mahali ilikuwa inaenda ikitoka toka.
Unasikia ni kama vitu zilikuwa zinaenda zinatoka. Uko tayari kunyolewa nywele sasa?
Niko tayari.
Kunyoa ndefu?
Niko tayari kabisa.
Urudi Kamau ambao uliyepatikana ukiwa Kamau wewe.
Ndio.
Baba ya mtoto, mzee ambaye ulikuwa married.
Ni kweli.
Usimamie boma yako wewe mwenyewe. Kwa sababu huyu mama amefanya kazi kubwa, miaka 7 ukiwa wazimu, miaka hiyo 5 amejenga nyumba hii kwa mikono yake.
Niko tayari. Kubwa sana.
Unamwambia nini bibi yako? Kwa sababu mahali uliko leo ni kwa sababu huyu mama alisimama na akasimamisha hii nyumba.
Ningemshukuru. Namshukuru.
So hii ni nyumba yenu. Nafikiri unaweza simama.
Oh.
Mama, ni vizuri sasa umuonyeshe nyumba yake.
Okay.
Ama nyumba yenu, kwa sababu ule wakati hakukuwa yeye.
Sawa, sawa.
Pole pole, naona bado usafi unaendelea.
Sasa ingia. Oh.
Pole pole, tupita tu pole pole.
Wah, tusianguke.
Pita tu pole pole. Sasa muonyeshe kwa utaratibu aone nyumba sasa.
Ha?
Ule wakati alikuwa wazimu hakuna kitu alikuwa anaona. Pole pole msianguke.
Nyumba nzuri.
Muonyeshe bedroom yake.
Hii ndio bedroom yako.
Wow.
Nyumba smart.
Nyumba smart.
Unaiona sasa?
Oh, hii ndio master bedroom.
Hii ndio master bedroom.
Ah.
Kuna drawers hapo, safe pa kuweka vitu.
Okay. Okay.
Yeah.
Hey, lighting iko poa. Wow, this lovely.
Sawa sawa.
Hapo ni ya kuweka screen, eh? Very nice. Mzuri sana. Hii ni kama imeundwa kama Ulaya kabisa.
Kabisa.
Sasa nataka upige magoti chini Bwana Kamau. Piga magoti chini hapa, nataka nikuombee sasa.
Okay.
Kwa sababu ile hali ambayo ulikuwa na saa hii ni vitu viwili tofauti. Saa hii uko kwa nyumba yako na uko kwa bedroom yako. Kitu ya kwanza, ningependa sana umkiri huyu Mwenyezi Mungu. Sema, funga mfusika, leta mikono yako miwili. Nataka ushike hivi mikono. Funga macho. Sema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni muumba.
Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni muumba.
Ulinijua nikiwa kutoka tumboni mwa mamangu
Ulinijua nikiwa kutoka tumbo la mamangu Hadi saa hii.
hadi saa hii. Imegharimu mkono wako mimi kufika mahali niliko.
Imegharimu mkono wako Mimi kufika mahali niliko.
Kama si mapenzi yako, singekuwa hivi.
Kama si mapenzi yako, Singekuwa hivi.
Asante Mungu kwa sababu unaenda kunibadilisha, unaenda kuniosha dhambi zangu, kunibadilisha, nikuwe Kamau mpya.
Asante Mungu kwa sababu unaenda kunibadilisha, unaenda kuniosha dhambi zangu, kunibadilisha, Nikuwe Kamau mpya.
Kamau wa kitambo ametoka, ameingia Kamau mpya, Kamau original, Kamau ambaye tuliyekutana na mama wa mtoto wangu.
Kamau wa kitambo ametoka, ameingia Kamau mpya, Kamau original, Kamau ambaye tulikutana na bibi ya mtoto wangu.
Kuanzia saa hii, Mungu nipe kibali, nisimamie familia yangu.
Kuanzia saa hii, Mungu nipe kibali, Nisimamie familia yangu.
Najua imekuwa siku mingi, imekuwa miaka mingi, bibi yangu akiteseka, lakini sasa imefika mwisho.
Najua imekuwa siku mingi, imekuwa miaka mingi, bibi yangu akiteseka, Lakini sasa imefika mwisho.
Niko tayari kumsaidia.
Niko tayari kumsaidia.
Mungu mkuu, nipe kibali, nirudi kazini.
Mungu mkuu, nipe kibali, Nirudi kazini.
Jehova Jireh, nitasimamia nyumba yangu, nitaangalia mtoto wangu, nitaangalia mali yangu, hata zile pesa ambazo zilikuwa ndani, ninaenda kurudishiwa hizo pesa, ninaenda kupewa hizo pesa.
Jehova Jireh, nitasimamia nyumba yangu, nitaangalia mtoto wangu, nitaangalia mali yangu, hata zile pesa zilikuwa ndani, ninaenda kurudishiwa hizo pesa, Ninaenda kupewa hizo pesa.
In Jesus name.
In Jesus name.
Mungu wangu na Baba yangu, I thank you for the gift of this life. Lord, how I worship you, we glorify your name. Lift up you, Lord, because you are the Lord.
Amen.
Thank you for this gift of this person, Lord.
Yes.
Remember, you knew us even before we were born.
Yeah. True.
In Jeremiah 29, verse 11, for I know the plan I have for you. It's a nice plan. Psalms 23, verse 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Saa hii na wakati huu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hebrews 11. Imani, imani katika maisha ya binadamu. Imani, imani katika maisha ya binadamu. Imani hii kuzingatia na kutojua mambo ambayo yanaenda kufanyika, lakini tuko na imani. Tazama, ulijua leo tunaenda kukutana na mtumishi wako, na amekutambua na amekuita na amekukubali. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
Amen.
Oh yes. I rebuke every evil spirit. And now I appoint you as a new Kamau in Jesus. It's okay. It's over. It's over now. Rise. Kamau, habari yako?
Nzuri.
Unaniona? Umeiniona?
Sijai kuona lakini
Umeisikia mtu anaitwa Dr. Ondigo?
nimesikia.
Umeisikia?
Yeah.
Ulisikia wapi?
Nilikuwa naangalia kwa YouTube time fulani.
Aha. That was long time ago.
Long time.
It's me. How do you feel now you are holding my hand?
I feel great. I feel great.
You feel great.
Yeah.
Do you know why I'm here?